Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mtazamaji wa Gift Online TV kuhakikisha kwamba tunakujuza taarifa mbalimbali, na kwa siku hii ya leo tupo kwenye Zoom Sport tukiweza kujadili taarifa mbalimbali za kimichezo. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuburudisha na kuhakikisha kwamba tunakuelimisha vizuri zaidi na kukupa yale yote ya kimichezo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa na Eriki Kema ni mchambuzi hapa akiweza kutuchambulia vyema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Lakini kilichowaponza Yanga furaha kwa Simba, tutaweza kujadili vyema kabisa kwa siku hii ya leo baada ya Yanga kuweza kupoteza na Simba kuweza kuibuka na ushindi. Tutaweza kujadili vyema vizuri kwa siku hii ya leo. Eriki Kema, niko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Ndio.
Sijui upande wako wewe ndugu yangu.
Mimi niko shwari, niko shwari, mambo yako vizuri zaidi.
Mm.
Kwa siku ya jana nadhani wale wa kubeti kidogo kimekutana nacho kwa Liverpool pamoja na Manchester United.
Mm.
Nadhani watakuwa wameweza kukutana na kitu ambacho ni kizito kweli kweli.
Sema nimegundua kwamba mashabiki wa Manchester United wana mdomo sana. Yani ni viroporopo sana. Yani jana United wameshinda, yani utasema wao ndo wanaongoza ligi kuu ya EPL, utasema wao ndo timu ambayo wanashinda mechi mfululizo, ili hali kwamba wana matatizo mengi chungu nzima.
Ndio.
Yani ushindi wa jana dhidi ya Liverpool kwao umewafanya kama wakaona kwamba yani dunia kwao kama wamemaliza kila kitu, japokuwa ndio kufunga timu kubwa kama Liverpool wanastahili kushangilia, ila wao wamezidi.
Yes, mashabiki wengi wa Bongo ni mashabiki wa Manchester United.
Mm.
Ukitaka kujua hilo, tunaweza kuangalia hata kwenye status za watu juu ya kushinda kwa Manchester United pamoja na Simba, kumekuwa na furaha ambayo imezidi.
Yeah. Sema mashabiki wa Manchester United wapo wengi, Arsenal wapo wengi. Yaani ukizungumzia timu zenye mashabiki wengi duniani, Arsenal pamoja na Manchester United.
Ni Arsenal Man U. Vipi Chelsea?
Yes, hiyo haina ubishi. Hawana mashabiki wengi kama ilivyo Manchester United na Arsenal.
Sawa, moja kwa moja tunajadili kuhusiana na Yanga pamoja na Simba. Yanga aliweza kupoteza kwa bao 1-0, lakini Simba aliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0, wote wakiweza kuwa katika hali ya kuelekeelekea ya furaha, japo kwa timu pinzani na kwa katika hali ambayo sio furaha. Tukianza kwa upande wa Yanga ambao waliweza kucheza mwanzo ndo walianza alafu wakafuata Simba. Tukianza kwa Yanga, ni kipi ambacho kiliweza kusababisha mpaka wao kuweza kupoteza?
Mm. Yeah, Young Africans wana matatizo mengi.
Ndio.
Yeah, ukiangalia Young Africans baada ya mechi walifukuza kocha, si ndio?
Ndio, yes. Ilikuwa ni
Baba wa watu maskini wa Mungu, hawajamuonea hata huruma hata Krismasi ifike.
watu wengi walikuwa wanasema Christmas haitofika.
Hata Krismasi jamani, okay, hata miezi mitatu, yani miezi miwili tu ashafukuza kocha kweli. Young Africans wana matatizo mengi zaidi ya kufukuza kocha, wana matatizo mengi zaidi ya Romain Folz, tofauti na namna ambavyo watu wanafikiri.
Ndio. Ndio.
Young Africans wamefanya mambo mengi misimu takribani minne. Wana deserve kupewa pongezi kwa walichokifanya, na Young Africans wana matatizo ambayo yapo kwenye football, yani kawaida kwenye football duniani.
Ndio. Ndio.
Timu inapokuwa imetumia energy ya kutosha takriban misimu minne mitatu mpaka mitano, uwaga inafika mahali inafikia ukomo, yani ile timu ambayo imekupa mafanikio inafika mahali sasa akili inachoka, mili inachoka kwa upande wa wachezaji.
Ndio.
Sasa unahitaji kutengeneza upya ili kuendelea kuwa bora, na hii ipo kwenye timu nyingi.
Ndio.
Tuliona hata kwa upande wa City walifanikiwa kwenye ligi kuu ya Uingereza kudominate takriban misimu minne mfululizo. Vipi kwa msimu uliopita walikuwa wanachapika kiwepesi sana.
Ndio.
Vipi kwa msimu huu? City unaona kabisa wanasuasua. Ndicho ambacho pia kinaikumba timu ya Young Africans. Ukiangalia Young Africans wengi wanalaumu na kocha, lakini kocha pia anapitia wakati mgumu kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo. Young Africans wamesajili pia ndio wachezaji wazuri, lakini je, wamesajili wachezaji sahihi wa kuweza kusaidia timu katika engo ambazo ni sahihi? Hilo nalo pia ni tatizo, japokuwa ni wachezaji ambao wazuri.
Ndio.
Si kila mchezaji mzuri anaweza akaa kwenye timu fulani na akaweza akaisaidia timu. Hilo tuelewane hilo.
Ndio.
Tuelewane hivyo, lakini pia Aina ya wachezaji ambao wametoka kwenye kikosi cha Young Africans, je, ni wachezaji wa aina gani ambao wameingia kwenda kuziba nafasi zao? Lakini aina ya wachezaji ambao wametumika katika misimu minne mfululizo imefika mahali pia nayo energy imetosha.
Ndio.
Haya ndiyo matatizo ambayo yanaikabili Young Africans. Leo hii Azizi Andambwile, mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi hata ya kukaa benchi ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye msimu uliopita, alikuwa akipata ni mara chache sana, siku ambayo Mungu niokoe ndio alikuwa anakumbukwa Aziz Ki, labda Young Africans wamepata wachezaji wao injury na nini, mambo mengi yametokea hapa katikati, makadi na nini, ndio atakumbukwa Azizi Andambwile.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini leo hii kweli hata asiyejua mpira akikaa chini akifikiri anapata picha kwamba leo hii Azizi Andambwile ni tegemeo la kikosi cha Young Africans first 11, panga pangua, alafu timu inahitaji kufika hatua za nusu fainali, kufanya vizuri michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Anapata nafasi.
Timu inahitaji kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. No, haiwezekani. Ilipaswa anaondoka Khalid Aucho, aingie mchezaji kikosini, mchezaji ambaye anaingia first 11 moja kwa moja, mwenye uwezo sawa na Khalid Aucho ama amemzidi Khalid Aucho, si chini ya Khalid Aucho.
Ndio.
Maana kwamba kuja kwa Moussa Balla Conte akashindwa kwenda kuziba ile eneo, anaenda kuchukuliwa Azizi Andambwile, anaonekana ni angalau at least kuliko Moussa Balla Conte.
Ndio.
Hili ni tatizo. Kuna makosa Young Africans walifanya kwenye issue ya usajili, aidha walikurupuka wakamchukua mchezaji ndio ni mzuri, lakini hakuendana na falsafa za wachezaji wa Young Africans ambayo ipo kwenye timu. Khalid Aucho alikuwa anafanya mambo mengi ndani ya kikosi ya Young Africans, timu inakuwa na balance nyuma, safu ya ulinzi wanakuwa wako kwenye amani, utulivu mzuri. Mbele timu inakuwa na balance nzuri kwenye kwenda kushambulia. Leo hii Khalid Aucho, leo hii Dickson Job pamoja na Ibra Bacca kwenye kikosi ya Young Africans, mechi wanacheza mechi na Mbeya City, mabeki wanaenda wanalala hoi bin Tabani, wanalala na viatu, wamechoka, wanafikiwa mara kwa mara.
Ndio.
Hauoni hili ni tatizo ndani ya kikosi ya Young Africans?
Yeah.
Hili ni tatizo. Kwa hiyo tuseme kwamba Young Africans hapa walipofika ndio tatizo pamegota, ndio tatizo linalowatesa Young Africans. Tatizo hata sio kwamba kwa asilimia kubwa ni kocha Romain Folz, japo naye ana mapungufu yake kwenye swala zima la swala la kimbinu, swala la namna ya timu inavyocheza, lakini bado kuna matatizo ambayo yako ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Hili ni tatizo ambalo linaitesa timu ya Young Africans, lakini ni faida, ni faida kwa wachezaji ambao wako kwenye timu kwa hivi sasa ambao bado uwezo wao ni mdogo, ambao bado uwezo wao ni mdogo, wale wachezaji ambao hawapati nafasi, kwa maana kwamba wana uwezo wa kushow, kuonyesha kwa ujio wa kocha mpya wakija kusajili ama kwa makocha ambao walioko na kuweza kupata nafasi.
Ndio. Uwezo wao ni mdogo. Ndio. Sawa sawa. Labda tuweze kutarajia kitu tofauti katika game itakayofuata. Tuingie kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Simba tumeweza kujadili upande wa Yanga. Simba ameweza kuibuka na ushindi. Ni mbinu gani ambazo anatakiwa tena kuzitumia ili kuhakikisha kwamba anaulinda ule ushindi alionao?
Ya Simba ushindi mabao matatu ugenini ni mzuri. Yaani ni wao wenyewe washindwe kuimaliza mechi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa.
Ndio. Ndio.
Maana kwamba wakifungwa hata mabao mawili wanaenda kwenye hatua inayofuata. Wakifungwa bao moja wanaenda, wakifungwa wakitoa sare wanaenda, wakishinda hata mabao machache wanaenda, wakishinda mengi wanaenda.
Ndio.
Kwa hiyo kila option Simba anayo, ili mradi wasifungwe mabao 4-0 ama wasitoe sare ya 3-3 alafu mechi ianze upya. Maana kwamba Simba kwenda kwenye hatua robo finali kwao ni njia nyepesi, wameshajirahisishia, yani kwao ni uhakika mpaka hivi sasa kwa asilimia kubwa. Simba ni timu ambayo inatoa somo kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Somo gani? Somo la namna staili ya kucheza kimataifa zaidi. Ukiwatazama Simba wanavyocheza michuano ya kimataifa ni tofauti na wakicheza ligi kuu Tanzania bara. Sijui kama wengi wanaizingatiaga Simba katika staili yao ya uchezaji kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tizama Simba wanavyocheza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna kipindi niliwahi kuzungumza hapa nikasema kwamba Simba Walishamaliza kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Ukiwatazama wanavyocheza, malengo yao kwa asilimia kubwa ni siku moja walete kombe la Afrika hapa. Ukiwaangalia wanavyocheza, msikilize Kibu Denis.
Ndio.
Jana alifanikiwa kufunga mabao mawili. Msikilize kauli yake alivyozungumza baada ya mechi. Akasema huwa kimataifa tunacheza kivingine kabisa. Ile ni siri alitoa, watu wanapaswa kuijua na kuizingatia. Akasema Simba kimataifa tunacheza kivingine tofauti kabisa na namna ambavyo tunavyocheza ligi kuu, huku tunacheza kikubwa zaidi. Na kweli Kibu Denis ukimwangalia akicheza ligi kuu Tanzania bara, anacheza na Mbeya City, anacheza na timu kama Fountain Gate, utamuona Kibu Denis mchezaji wa kawaida wa kazi gani.
Kawaida, yes.
Lakini kwenye mechi ambazo ni kubwa, tazama akicheza dabi ya Kariakoo, akicheza mechi za kimataifa kama huku, unaona kabisa kuna staili fulani yake ya uchezaji inabadilika. Ndio ipo kwenye Simba inapokuwa inacheza kimataifa. Angalia jana namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyocheza. Unaona kila mchezaji anaonyesha performance yake. Lakini nipongeze pia kwa upande wa kocha
Ndio.
Dimitar Pantev. Huyu jamaa anaonekana ni kocha ambaye ana mbinu nyingi, lakini ni kocha ambaye ni super sub.
Ndio.
Yani anaonekana anajua namna gani ya kusoma mchezo na namna ambavyo ya kwenda kumwingia mpinzani, kwenda kutumia makosa ya mpinzani kipindi cha pili ambacho mpinzani mahali amekosea anakwenda kumwadhibu.
Ndio.
Ukisikia pia kauli ya Kibu Denis alizungumza, anakwambia kocha alivyoniinua kuniingiza ndani, aliniambia wale mabeki ni wazito, nenda kacheze hivi, kawawai mpira nyuma yao utafanikiwa kufunga.
Ndio.
Na Kibu Denis alivyoingia kweli kafanikiwa kufunga mabao mawili.
Mawili, yes.
Ile yote inatokana na nini? Na plani ya kocha, lakini pia kwa wale wachezaji ambao wanaotokea bench wenye uwezo wa kusoma mchezo. Maana kwamba yote hii kocha Pantev alikuwa ameshaangalia kwamba nikimweka bench Jonathan Sowah, nikimweka bench Morsi Abraham, nikimweka bench Dennis Kibu, nikiwaambia wawasome wapinzani vizuri, kipindi cha pili nikiwapa nafasi nendeni kafanye kitu. Na akawaelekeza kwamba nendeni kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye, wameenda wamefanya, na tuliona mabadiliko makubwa kwenye timu. Hapa ndio mahali tunasema kwamba kweli kocha alimsoma vizuri mpinzani kipindi cha pili.
Sawa, nikushukuru sana Kimani.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na mwenendo wa Simba na Yanga katika ligi ya mabingwa. Tunaona kwa Simba kidogo na hatua ambayo ni nzuri, lakini kwa upande wa Yanga kidogo hatua yao sio nzuri. Labda tuweze kuona mechi ya marudiano itakuwaje, labda huenda wakaweza kutoa nafasi ambayo ni nzuri, wakaweza kuhakikisha kwamba wanaenda katika hatua ambayo inafuata. Tulipewa nguvu na maji ya uzima katika kipindi hichi cha Zoom Sport, ambapo maji haya ya uzima yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry tu na sio mahala pengine. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi, basi tushia kituo cha mashine, rudi nyuma kidogo, tutakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Vile vile kama unatokea Arusha, unatokea Sadala Boma, utashikia pia kituo hicho cha mashine, lakini utavuka barabara, utasogea mbele, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma, na ukiteremka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada Jumatano, Ijumaa, siku ya Jumapili pia. Jumatano na Ijumaa kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11. Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Tobias Kisima pamoja naye Eric Kema. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.